Siasa za kanda, tukiendelea kujadili mswada ambao uko bungeni hivi sasa na ni namna gani Kenya inaweza fikia viwango vya mataifa jirani, kwa mfano Tanzania kule na Uganda, ambako nafasi ya mwanamke hususan hasa Rwanda imepewa kipaumbele. Tumeanza kutaja hapo awali kwamba Rwanda wao wanaongoza vizuri na imekuwa ni mfano mzuri ambao unaopigiwa katika baadhi ya mataifa hapa barani Afrika na hata ulimwengu kwa ujumla. Je, Kenya inaweza kuwafikia hii nafasi ambayo inahitajika? Kumbuka hivi sasa kuna mswada wa jinsia ambao unaendelea kujadiliwa bungeni na vile vile nadhani siku ya Alhamisi kama sijakosea huenda ikapigwa kura kuonekana labda utapitishwa ama utaangushwa, lakini tayari dalili zimeonekana. Narudi kwa Mheshimiwa Didmus Barasa, yani atupe kauli yake kuhusiana na hii, wakati ambapo mataifa jirani wana nafasi nyingi sana za mwanamke, na hapa tayari kwenye katiba yetu imeelezea hii nafasi lazima ipatikane, na hapa Kenya kuna pengo kubwa sana. Iwapo huu mswada utaletwa hii leo na kupigiwa kura katika bunge, labda upande wako mheshimiwa, unadhani utapitishwa huu mswada na kutoa hizi fursa kwa wanawake?
Huu mswada hautapita, utaanguka kabisa, kwa sababu unajua wale watu ambao wanafanya Wakenya wanawake wanakosa kuwachagua wanawake wenzao ni waheshimiwa wale ambao wamechaguliwa kama kina Esther Passaris, kwa sababu unajua wao ndio lazima waoneshe mfano mzuri vile wanavyowashughulikia wamama wenzao, ili iwape motisha na mori ya kuwachagua. Manake mtu ukisema kwamba kura ya mwanamke haina dhamani utakuwa unakosea, kwa sababu wapo wanawake wengi ambao waligombea viti tofauti mwaka 2017 lakini hawakuchaguliwa. Hii inamaanisha kwamba mwanamke Mkenya mpiga kura anachagua sera, hachagui sura, hachagui vipodozi, hachagui urembo.
Lakini kwa upande mwingine, upande wenu nyinyi wabunge wa wanaume hamuoni wasiwasi hapa?
Na
Maanake hapa mimi kama mwanamume pia nawazia, nina wasiwasi, maanake naangalia siku zijazo, idadi kubwa ya raia walioko hapa nchini Kenya ni wanawake. Hilo ni wazi, kumaanisha hata pia labda huenda ikawa wao ndio wako na idadi kubwa sana miongoni mwa wale ambao ni wapiga kura, ama katika siku za usoni, kutokamana na matamshi kama hayo yatapelekea wengi kujitoa na kwenda kuchukua nafasi za kura ili kuhakikisha kwamba uwakilishi wao unafanyika. Hauoni wasiwasi hapa mheshimiwa?
Hakuna wasiwasi yoyote. Wakenya wameerevuka, demokrasia imekuwa, unachaguliwa kwa sera wala si mambo mengine. Unapoangalia mataifa ya Tanzania, wanawake mahiri wanang'ang'ania hizi viti na wakiwa na sera ambayo ni mzuri wanashinda hizi viti. Kwa hivyo, kwa mfano, mwaka 2022 idadi ya wanawake ambao watachaguliwa itategemea na utendakazi kwa wale ambao wamechaguliwa kwa sasa, wakiwemo Esther Passaris na wale wengine wale wenzake. Iwapo watafanya kazi mzuri kwa kuwashughulikia mahitaji ya kina mama, wakina mama wengi watachaguliwa. Lakini iwapo watazembea, wamalize muda mwingi kwa kujipodoa, wafikiria kwamba watapigwa kura kwa sababu ya jinsia, hata wale ambao wamechaguliwa wataweza kupoteza vile viti na wale wanaume ambao wana sera mzuri kuchaguliwa.
Vyema.
Kwa hivyo ni mambo ya cha msingi ni utendakazi.
Vyema, vyema kabisa, wacha tuwape fursa kina mama ambao niko nao hapa studio, nikianza na Mama Mwidau ambaye yuko maeneo ya Mombasa kule. Hizi hisia mnazichukulia kwa uzito gani, hususan jinsia ya kike, kwamba mara nyingi ni kana kwamba mnachaguliwa licha ya kutokuwa na sera madhubuti ambayo inawaongoza, mnachaguliwa labda kutokamana na urembo tu hivi. Mnalichukulia kwa uzito gani kutoka kwa wanasiasa wa kiume ambao baadhi yao wanadai haya?
Manzu kwanza, hiyo ni kejeli ya wanaume ama tuseme ya mheshimiwa hapo alivyozungumza, kwa sababu tusifananishe siasa za Tanzania na siasa za Kenya. Kama ni sera, Tanzania wanapigania chama, hawapiganii mtu binafsi. Kwa hiyo sera ya chama ndio inayouzwa. Kwa Kenya mfano tunao mzuri sana kwamba siasa zetu kwanza ni za kikabila, siasa zetu ni za utajiri. Kwa hiyo hata ukija na sera nzuri gani huwezi kufika mahali mbali. Na kwa minajili ya kwamba kina mama wajipodoa, kuna wanaume chungu nzima ambao walikuwa hawajipodoi siku zote tangu wakati wa siasa za Kenya ilipata uhuru, na wala hawakutekeleza jambo lolote. Kwa hiyo miaka karibu 50 wanaume wametawala, wameiba na wameharibu nchi.
Kwa hiyo wasizungumzie kumpa mwanamke mipaka ya kwamba yeye ni wa kujipodoa ama yeye ni wa kutekeleza. Tumeona wanawake wanaweza kutekeleza. Kwa mfano, kuna Ngilu kule anatekeleza, Waiguru anatekeleza, Martha Karua ametekeleza zaidi ya wanaume chungu nzima bungeni. Kwa hili swala la kujipamba isiwe shida, kwa sababu wanaume siwaoni wakienda na magunia bungeni, wanavaa suti, wanakwenda saluni, wanatengezwa nywele zao, wanakuwa smart, ambao ni kawaida ya binadamu yoyote.
Aha.
Kwa hiyo tusilete masuala ya upambe na masuala ya sheria na masuala ya uongozi.
Aha.
Haya ni vitu viwili tofauti.
Wacha tusikie baadhi ya qualities kama hizo ambazo umezitaja hapo kwamba swala la sera la vyama na kadhalika. Labda Mheshimiwa Passaris, upande wako, ulipochaguliwa wengi walisema una sura nzuri na kadhalika. Je, hii imeweza kupelekea kuleta athari yoyote katika majukumu yako wewe kama mbunge wa kike?
Wajua, mimi sidhani kuwa ni sura yangu ndio imenipatia hiyo kazi. Mimi siitwi mama na sura nzuri, mimi naitwa Mama Taa. Nilijulikana kwa ile kazi ya kufanya kuweka mataa Nairobi. Kitu ya pili, ukiwa na sura nzuri au ukiwa na sura mbaya, hiyo haijali, ni ile kazi unapewa kwenda kufanya. Nataka kuzungumza na Mheshimiwa Didmus. Sasa hii amesema haogopi, hajali ya kwenda nyumbani, lakini nataka kumweleza hii nchi yetu iko na gharama kubwa sahihi ya deni, na tumetoka hali ya elections mara mbili, hatufai kwenda elections tena. Alafu sahihi anatuweka sisi kwa kitu ambao hatujafahamu vile tutaelekea mbele. Ndio maana unaona Rais Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga na Deputy President wote wanasema lazima tupitishe hii, lakini hata wao sioni kama wanafanya hiyo haraka sana.
Aha.
Sioni kama wanaita watu na waambia tufanye hii, tupitishe hii. Tumepitisha kila kitu kwa constitution yetu 47 kulingana na vile ilitakikana.
Ndio.
Hii ya wamama hatujapitisha. Na ni kwa sababu ya watu kama Mheshimiwa Didmus ambao haoni uzuri ya wamama. Na yeye anazungumza sahihi, anasema oh, wale ambao watakuwa nominated hali yao ni vile wanakuja. Mimi ninamueleza akuje na sheria ambayo itasema vile tunataka nominations ifanywe, na itapitwa, hata tuite Didmus nomination law. Kwa sababu lazima tumesikia wengi wanasema ni ma girlfriend wamewekwa, ma relatives, lakini kuna wengine ambao si ma girlfriends na si ma relatives na wamefanya kazi nzuri. Kusema ukweli, mimi ninasema hii Wednesday ambayo itafika, Mheshimiwa Didmus na wale ambao wote ambao hawatapitisha hii, itajulikana Kenya nzima, na si kuwatisha, ni kuonesha wale ambao wako bungeni ambao hawaheshimu katiba yetu.
Ndio. Patience, unadhani mwanamke ameweza kuwezeshwa kulingana, wewe ni mwanaharakati masuala ya haki za kibinadamu, pia vile vile ni mwanahabari. Unadhani mwanamke amewezeshwa kutambua sera mwafaka ambazo zitakuwa zinamuongoza katika kuleta mabadiliko katika jamii ambayo anayoishi?
Kwa hivi sasa bado, mimi nitasema ni bado, kwa sababu changamoto zile mwanamke anazopitia wakati ule anaenda mashinani ile kuweza kupiga kura ama kujitafutia kura kokote pale ni changamoto nyingi.
Aha.
Unaongea na watu kama kwa mfano kwa hivi sasa mimi nafurahia sana Naisula Lesuuda akiwa ni mbunge katika Samburu West. Kwa mara nyingi ile ni tribe ama niseme ni community ambayo bado haikuwa imekubali sana uongozi wa mwanamke, lakini yeye akiwa bado ni msichana kwa umri mdogo sana, miaka 30 tu hapo. Kwa hivi sasa watu kuweza kumkubali inabadilika, na inapobadilika ni lazima kila mtu aangalie mbele na akuwe na wasiwasi. Je, kama itaenda hivi itakuwaje? Kwa sababu sasa tunafurahia kwamba tuna Madam Waiguru, tukiangalia tuna Daktari Joyce Laboso, tukiangalia kuna Charity Ngilu.
Ndio, Mama Ngilu.
Si wengi, hao ni watatu tu katika ugavana. Tukienda kwa MPs pia bado si wengi. Lakini inapozidi kuendelea mbele na tunaposikiza wabunge wakiongea kama hivi, hii ni changamoto kwetu sisi wanawake, lazima wajitokeze, lazima wajitokeze kivyovyote vile, ili Mheshimiwa Didmus, yasikitisha sana mimi kuketi hapa na kumsikiza akisema kwamba mwanamke akifika pale mbele ama akienda pale bungeni, yeye amechaguliwa kwa sababu ana sura nzuri. Shida gani ikiwa kama una sura nzuri? Hakuna ubaya yote kuwa na sura nzuri. Je, sera yako ile ambayo inaipeleka pale bungeni yamfaa mwananchi, yamsaidia mwananchi? Lakini sura yako ni addition, inaitwaje? Advantage.
Nyongeza tu. Hebu tusikize tena ndimi za kanda, mtazamaji wangu mpendwa, tusikize ndimi za kanda. Kiongozi wa taifa vile vile Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta amekuwa mstari wa mbele sana, sio katika vikao vya nyuma, bali hata kwenye hiki kikao ambacho kimekuwa kiendelea na mjadala huu wa mswada huu wa jinsia, akiendelea kushinikiza na kuliambia bunge kwamba ni sharti mswada huu upitishwe ili katiba iweze kutumika kikamilifu na kutoa fursa wazi kwa jinsia zote ili waweze kujitokeza na kushiriki katika masuala ya uongozi. Hebu tusikie kauli yake.
Viongozi wetu wa National Assembly. Najua wengine wanasema oi, sijui itaongeza gharama, itafanya namna hii, lakini ule mswada ulikuwa hapo awali umebadilishwa sasa, na vile viti ambavyo tumeweka zimepunguka kulingana sasa na vile katiba yetu imetueleza. Na ningewasihi kwa heshima, ndio tuhakikishe ya kwamba kama taifa la Kenya we have heeded to what our constitution has said. Pitisheni huo mswada, na ndio tuwe yale ambaye tunatenda inalingana na katiba yetu. Kwa hivyo mimi ningewaomba wenzetu, haswa wajumbe, tafadhali tupitishe huu mswada na ndio tuhakikishe ya kwamba sheria zetu zinalingana na katiba yetu vile imesema.
Naam, katika kumalizia malizia, hiyo ni kauli nzito sana kutoka kwa kiongozi wa taifa. Nadhani Mheshimiwa Didmus Barasa umeisikia vyema kabisa kwamba huu mswada Rais Uhuru Kenyatta anasema ni sharti upitishwe ili kulingana na sheria za katiba namna ambavyo zimependekeza. Sijui una kauli gani kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Rais amezungumza hapo?
Mimi unajua hawa wakuu wa vyama, hawa party leaders walikuwa na nafasi katika katiba kifungu cha 97 cha ambacho unasema kwamba kutakuweko na wabunge 12 ambao watakuwa wameteuliwa kuwakilisha sekta tofauti tofauti, na wao walikuwa na nafasi kuhakikisha kwamba wale ambao wanawakilisha walemavu wakuwe ni wamama ambao wanawakilisha walemavu, kama wale ambao wanawakilisha wafanyikazi wakuwe ni wamama ambao wanawakilisha wafanyikazi. Walikuwa na hiyo nafasi, na wao ndio wanafanya. Mimi napinga hii mswada kwa sababu wanatumia hiki kipengele cha kuwapa nguvu ya kuwateua Wakenya kujaza nafasi za jinsia, kuleta wale tunaita kwa lugha ya mtaani slay queens. Na tunasema kushindwa kwa hii sheria ni kusema hakuna njia ya mkato ya slay queens, njia yoyote ambayo ipo yeah.
Lakini hauoni mheshimiwa, hapa kinachotiliwa mkazo sana na gumzo ambalo tumekuwa nalo ni kwamba kuna wale wanawake ambao wanashinikiza sana mageuzi ambayo tulionayo ili kupata uongozi, na wanaongozwa sana na masuala ya sera, wala sio kile ambacho nachozungumzia hapa. Manake wapo.
Mimi nakuunga mkono. Unajua Manzu, kama sisi tunasema lazima tufuate sheria. Ukisoma katiba yenyewe kuna maeneo bunge 27 ambayo yamekuwa yamehifadhiwa na katiba. Idadi ya watu ilikuwa haifiki vile viwango ambavyo vimewekwa na katiba ya Kenya, na baada ya kuhesabu wa Kenya kama vile viwango vitakuwa vijapanda, katiba inasema ya kwamba yale maeneo bunge yafutiliwe mbali. Mbona tusisubiri tungoje yale maeneo bunge kama hayatakuwa yamefikisha idadi yafutiliwe mbali, na vile kutakuwa na nafasi karibu 25 katika bunge, alafu tubuni formula ambayo tutakuwa tunaitumia ya kujaza hizi mapengo za jinsia pasipo kuongeza wabunge katika bunge la kitaifa. Bunge ina wabunge wengi.
Tatizo ni kwamba huu mfumo ndo haupo. Ina maana kwamba huu mfumo ndo haupo.
Ule mfumo ndo nasema ule mfumo badala ya kubadilisha kifungu cha 97 ili tuwateue wakina mama zaidi 22, wacha kwanza tuunde mfumo ambao tutatumia kwa kuteua hivi viti vya kijinsia, lakini tusubiri tuseme lazima tufuate katiba.
Aha. Aha.
Yale maeneo bunge ambayo yalikuwa yamelindwa, sisi wajumbe, sisi viongozi wa vyama tusilinde yale maeneo bunge. Wacha baada ya kuhesabu watu zifutiliwe mbali, alafu zile nafasi zingine bungeni zipatikane.
Asante. Aha.
Mbona tunakuwa kwa pupa? Mkono huu tunasema tunataka wanawake wengine wakuje, na mkono hii tunasema yale ambayo katiba inasema viti vifutiliwe mbali kama idadi haijapanda sana, tunasema hakuna maeneo bunge ambayo yanafutiliwa mbali.
Aya, safi kabisa.
Tunakuwa wale watu ambao hatusemi ukweli.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Didmus kwa maoni yako hayo.
Wajua, mimi nafikiri Mheshimiwa Didmus hajasoma katiba. Hajasoma katiba, haelewi katiba, na hiyo ni aibu kubwa kwa wale watu ambao wamemuingiza bunge. Kwa sababu kama angeelewa katiba na angeelewa kwa nini lazima tupitishe hii two-thirds gender saa hii. Na wajua sisi tumekubaliana tuwe progressive.
Tulisema hata koti ilipeana ruling. Ikasema sawa tuwe progressive. Hiyo hao wamama 22 bungeni na wawili senator ni kulingana na ile hali ya wale ambao waliingia kwa uchaguzi. Tukifika 2022, sasa hii tumepata 20, tulipata 23 wa mama. 2022 tukipata wamama labda 30.
Ndio.
Ha? Sasa hiyo nominations itakuwa kidogo zaidi. Kitu nataka kumwambia, tafadhali, kabla hujalala leo siku, tafuta wakili ambao anaelewa constitution, uelimike kidogo. Na ukifika Nairobi kesho tutakutafuta tukueleze. Saa hii akikosa yeye mwenyewe wajua ni haki yake.
Vyema.
Kupiga kura ni haki ya mtu, demokrasia.
Ndio. Ndio.
Akikosa kuheshimu katiba, ajue yeye mwenyewe ameangusha bunge nzima. Na akiangusha bunge nzima, Kenya yetu sasa itakuwa pahali ambao hatuelewi vile tutaenda mbele.
Aha. Vyema kabisa. Kauli umezisikia hizo za Mheshimiwa Didmus Barasa, ni kana kwamba hatusongi mbele katika mjadala huu.
Yasikitisha sana, yasikitisha mno.
Aha.
Na hivi sasa mimi kwanza sasa ndudi nivalie kofia yangu ya mwanahabari.
Aha.
Nadhani wanahabari tumekosea pia sisi.
Ndio.
Kwamba hivi sasa mheshimiwa ambaye anajiita mheshimiwa, nasikitika kumuita mheshimiwa ni ngumu sana, kwamba yeye haelewi katiba yetu.
Aha.
Je, mwananchi pale mashinani ambaye hana, mimi siku hizi natembea, sisi kwa ofisi tutabeba katiba yetu kila mahali, kwa sababu kila kitu tutakachosema lazima useme iko wapi kwa katiba na unaitumia kivipi kuelewa katiba hii. Lakini inamaanisha kwamba kama yeye mheshimiwa ambaye anawakilisha watu wake wa bunge lote lile haelewi katiba hii, basi kuna wasiwasi, na wasiwasi hii mwanahabari anahitaji kuchukua, aelewe kwamba kuna shida. Hiyo shida sasa anza kuichambua pole pole katika ile masuala yako ambayo unayasema, unaandika habari, chambua habari hii iweze kueleweka. Mswada huu jamani, si mswada wa wanawake peke yake. Mswada huu si kuongeza slay queens, na haina shida yote, is an added advantage. Nishapata hiyo word baadaye kwamba sura yako ikiwa nzuri kuna shida gani jamani? Na bora una sera tu ambayo sera yako inaweza kukabili, unaongozwa na sera zako, na sera zako zinamtetea mwananchi.
Unaongozwa na sera.
Maana muhimu sana ni kumtetea yule mwananchi. Kwa hivyo wanahabari, kuna shida, na shida hiyo tafadhali tuanze kuitatua hivi sasa. Wale ambao tunaita kwa studio, wale ambao tunawaita kuwaita kama wataalamu kuja kuchambua mswada hizi ama kueleza mswada huu unamaanisha kivipi, tuweze kutetea katiba, tuweze kusimamia na katiba vile rais alivyosema, ni itamfaa mama, itamfaa bibi, itamfaa dadangu mimi, itamfaa msichana yote yule ama mwanamke yote yule Mkenya. Na hivi sasa ni sawa kwamba ni mwanamke anatetewa. Je, miaka ijayo sitakuwa ni wanaume watakuwa wanatetewa?
Vyema kabisa. Katika kumalizia mjadala wetu, nataka mtuelezee namna tunasonga mbele. Ndio hivi sasa kuna ushindani katika bunge, mheshimiwa, kuhusiana na huu mswada, na ukiangazia mataifa ambayo yanatuzunguka, Rwanda tumeipigia mfano sana. Unadhani kuna siku tutakuja fikia kiwango cha wanawake, idadi ya wanawake waliopo katika bunge hili letu ama bunge haya yetu?
Wajua, ukiangalia Sustainable Development Goals, ile kitu tunahitaji dunia nzima, tumesema wanawake na wanaume tuwe 50-50.
Aha.
Kenya, kwa sababu tuliona ile hali ya wanaume kukosa kutaka kuingiza wamama ili wawe kwa mstari mbele ya kuangalia jinsi vile tunaishi, economic, social and political, vile tunaweza kuinuka kama wamama. Na wamama wakiangalia, kama mimi naangalia jamii nzima, siangalii tu wamama. Sasa kitu muhimu sasa tuanze na ino, kwa sababu tulisema 2/3. Wanaume ndio watakuwa na 2/3. Sisi ndio tutakuwa na 1/3. Kitu tukiangalia Ethiopia, tukiangalia Rwanda, tukiangalia hizo manchi ambao ziko na wanawake, zinaenda vizuri. Ukiangalia sasa Kenya yetu, umaskini iko hali ya juu. Na nani ndio amekuwa akiangalia Kenya yetu, akichunga Kenya yetu, mali yetu, ni wanaume. Almost 90%. Sisi tunasema tukae pamoja, tuangalie hali ya wamama. Sasa hii tuko na sexual gender based violence imekuwa hali ya juu sana. Sasa Dismas, hiyo watoto wakipata mimba wakiwa kwa shule, lazima tuwe na wamama ili wamama wa address hizi issues. Yeah.
Vyema, wacha tumsikie Mama Maimuna labda kumalizia hoja zake, njia ambayo tunafaa kufuata kama taifa wakati tumezungumzia matatizo yote tulionayo na changamoto tulizonazo za kisiasa, ni kipi kinachostahili kufuatwa ili kuleta njia ambayo itakuwa ni bora kwa pande zote?
Manzu, jambo ni fupi kabisa. Kwanza kwa Mheshimiwa Didmus, chapter 7 ya katiba aende akaisome kifungu 81 na kifungu 97 kitamuelezea kinaga ubaga haya masuala ya mswada huu tunaozungumzia.
Aha.
Pili, tutataka kujua anayepigia kura mswada huu, tutampigia kura wakati wa 2022. Waliopinga mswada huu, kura ya mwanamke hawataipata 2022. Nafikiri hiyo ndo njia moja ya kwenda mbele. Ikiwa tutaupitisha huu mswada, tutaweza kusaidiana huko mbele kuleta mfumo mwingine labda wa kuchaguana, labda kumbadilisha mambo mengine ambayo yatafaidi wote.
Aha.
Lakini kwa sasa ni wapitishe huu mswada, tusizungumzie mambo ya Slay Queens wala Slay Kings. Hayo hayamo katika katiba, na kama wako katika dunia hii basi wana haki pia katika katiba.
Aha. Unadhani kuna siku taifa la Kenya litaweza kupata kiongozi ambaye atakuwa ni rais wa kike?
Mbona haisiwezekane? Itawezekana kama nchi yote nyingine, itawezekana kwa sababu idadi ya wanawake ni kubwa zaidi. Iliyobaki ni kwamba wanawake tuamue hii kura yetu tunampa nani. Saa nyingine si lazima mwanamke tu peke yake, lakini anaweza kuwa mwanamume ambayo anaye huruma na mwanamke, ajua haki ya mwanamke na ajua ujuzi wa mwanamke unatokea kwa upande gani.
Aha. Asante sana Mama Maimuna Mwidau. Labda pia kumalizia na Mheshimiwa Didmus Barasa, kauli zako za mwisho hasa kwenye hii vuta nikuvute ambayo tulionayo, ukipigia mfano mataifa ambayo yanatuzunguka yametajwa hapa, Ethiopia, Rwanda, Uganda, ambako kuna wanawake ambao wako bungeni na wametoa kauli nzito nzito katika masuala ya kuliendeleza taifa lao.
Ndiyo, tunapoangalia mataifa ya kanda ambayo yana wanawake wengi katika uongozini, wale wanawake wanakuwa wanachaguliwa moja kwa moja. Na nafikiri hapa Kenya tatizo ambalo linafanya wanawake wengi hawachaguliwi na wanawake wenzao ni kwa sababu ya kutokuwa wakarimu. Ukichukua shilingi milioni 2 upatie mwanamke Mkenya, labda atazipeleka kwenye benki akae nazo pale, lakini ukimpatia mwanaume sababu ya ukarimu, wale watu wanakuja kwake na matatizo, unakuja kwamba yeye anawasaidia, labda kwa mwezi mmoja zile hela zimekwisha. Unajua kura Kenya zinapigiwa kulingana na mtu ambaye ni mkarimu, una mlango zako umefungua, na wanawake wengi hawajaumbwa hivyo kabisa. Na tusiwe tunalia, tunalaumu wanaume, tunalaumu sheria, tunalaumu nchi kwamba wanawake hawapewi nafasi. Hakuna mwanamke ambaye amezuiliwa kushiriki uchaguzi mkuu katika kiti chochote hapa nchini Kenya. Na kitu ambacho kimebaki ili kuweza kufungua mlango kwa wanawake wengi mahiri, wanawake ngangari wachaguliwe moja kwa moja, ni kwa viongozi wale ambao wamechaguliwa kama kina Esther Passaris na wale wengine, kwamba wafanye kazi kwa bidii.
Aha. Aha. Aha.
Tunapoorodhesha utendakazi kwa wabunge, hasa usimamizi wa pesa ya hazina ya ustawi wa maeneo bunge ile ya CDF, kwa wale wakina mama ambao wamechaguliwa moja kwa moja kutoka kwa maeneo bunge, tunataka tuwaone kwamba wao ndio wako katika nafasi za kwanza, ndio tuzitumie kuambia kwamba uongozi wa mwanamke ni bora zaidi kuliko ule wa mwanamke, na wafungue milango kwa wanawake wenzao waje kutafuta matatizo, wasikuwe na hofu kwamba watakuja kuwanyang'anya mabwana ama nyingine, sababu hiyo ndio inafanya kwamba wanawake wengine wanaona kwamba wao hawapatikani kwa urahisi.
Naam. Asante. Asante sana mheshimiwa.
Labda ikifika jioni simu zao wanazima, hawapatikani.
Safi kabisa mheshimiwa. Asante sana.
Wakifika kwenye geti yao jioni labda wanawachagua.
Asante sana mheshimiwa. Tosha hapo. Tosha. Tosha, tunashukuru hapo.
Asante sana.
Mheshimiwa Passaris, labda kauli zako za mwisho. Wacha nianze na Patience hapa amalizie kuhusiana na mjadala. Umeshindwa, huna maneno. Patience.
Yasikitisha sana.
Malizia tu tafadhali. Tupeleke mbele.
Hata hujui uanze wapi.
Tunajisuluhisha vipi sisi wenyewe katika tatizo hili?
Kwanza acha niseme hivi, Kenya hii hii ni changamoto.
Naam.
Mimi napenda sana kitu anayosema, yasikitisha sana, lakini vile vile ni changamoto.
Ndio.
Itakapofika 2022, ukweli ni kwamba wanawake wengi watajitokeza, na wabunge kama hawa ambao wanajiita waheshimiwa na wanaleta sera kama hizo katika television ya kitaifa, inasikitisha sana, hatutakuwa nao. Sasa hivi sasa wanahabari, jamani, tujitokeze pesa tuweze kuelimisha kwa wananchi. Kila mtu ambaye anasimamia haki za kibinadamu kokote pale, ikiwa ni NGEC, ikiwa ni Kenya National Commission on Human Rights, zozote zile, hivi sasa ni wakati wa kufanya civic education. Lazima watu waelewe katiba ya 80, tuitetee, tuisimamie kwa kila kitu ambacho tunahitaji.
Safi kabisa mheshimiwa, kumalizia dakika moja tu.
Katiba yetu imesema lazima wale ambao wanachaguliwa wasiwe zaidi ya 2/3 gender moja. Hii ni katiba yetu, mimi naheshimu katiba yetu na ninataka hiyo Wednesday na appeal kwa watu wote, wa mama na wanaume pia, tujitokeze wengi, tuwe bungeni, Tupitishe hii katiba vile inatakikana kulingana na 2/3 gender bill. Rais Uhuru Kenyatta amezungumza, party leaders wote wamezungumza, lakini safari hii mimi ninataka kusema lazima tuheshimu katiba yetu. Kama kuna kitu ambayo hatupendi, tugojee kama tutakuwa na referendum mbele, tuangalie hiyo. Lakini kitu nataka kuambia wamama wenzangu, lazima tujue wamama kama sahii tukitaka budget ya kusaidia wamama hatupewi.
Ndio.
Na hiyo budget itakuja kulingana na vile tutapitisha kwa bunge. Lazima tuwe wamama zaidi kwa bunge ili tuweze kupitisha zile haja za wamama wenzetu.
Vyema. Aha. Safi kabisa mheshimiwa. Langu mimi kumalizia tu kwamba kuna matatizo kidogo hususan katika maeneo ya kanda. Ukiangalia kule ambako tumetoka, taifa kama la Tanzania ambalo tuliwahi kufanya uchaguzi wake wakati huo na tukaripoti, ni kwamba kuna mifumo ambayo imewekwa kupitia vyama na sera madhubuti kuhakikisha ile nafasi ya mwanamke ipo. Nadhani hilo ni mojawapo ya pengo ambalo tulionalo hapa nchini kwetu Kenya, sawia na kule Rwanda ambapo wameimarisha vyema mifumo kama hiyo. Nadhani iwapo mifumo kama hii itakuwa ni yenye kufuatwa na sera, bila shaka wanahabari tumejitolea, ndio maana mada kama hizi zinaletwa ili kutaka kujua tuko wapi na tunasonga vipi. Huu mswada utaendelea kujadiliwa na wiki hii nadhani kutapigwa kura, na ni mswada muhimu sana kulingana na katiba vile ambavyo tumeelezewa. Nafasi ya mwanamke ni sharti iafikiwe ama ifikiwe. Asanteni sana kutoka kwa Mama Maimuna kule Mombasa, Mheshimiwa Didmus Barasa akiwa maeneo ya Kiminini Bungoma kule, vile vile Patience Nyange ambaye ni mwanahabari mwenzangu na vile vile mwanaharakati wa masuala ya haki za kibinadamu, na Mheshimiwa Mama Taa ambaye ni Esther Passaris, mwakilishi wa wanawake hapa Nairobi. Shukran sana mtazamaji. Wiki ijayo tutakuwa na mada nyingine. Endelea kutazama kipindi kijacho ambacho kinaangazia pia masuala ya Afrika ya Mashariki.